Kama wewe ni mfanyabiashara na unatafuta njia za kuongeza mauzo kwenye biashara yako, hatua ya kwanza katika hiyo safari yako ya kupata mauzo ni kujulikana na ni watu kufahamu kitu unachokiuza, kwa sababu hakuna mtu anaweza akaamua akafanya tu maamuzi ya kununua vitu vyako bila kukufahamu kwanza. Na ukiangalia kwenye process ya marketing, ukiangalia sayansi ya marketing, lazima tumpitishe mteja kwenye safari ya kukufahamu kwanza. Lazima awe aware, lazima ajue wewe ni nani, unafanya biashara gani, na bidhaa kama ipo, bidhaa zipo. Ndio maana wateja wanakuwa na maswali mengi, hasa wateja ambao hawakufahamu, hawafahamu huduma yako, hawajui kama wewe upo, hawajui bidhaa yako inahusu nini, hawajui inauzwa kwa shilingi ngapi. Lazima mteja awe na hayo maswali. Hiyo ni stage ya kwanza katika process ya marketing au process ya kumpata mteja. Lazima mteja kwanza ajue, akufahamu au awe na uelewa, awe na ile awareness either kwenye upande wa bidhaa au upande wako wewe kama mfanyabiashara. So huenda pia unajiuliza, unaweza ukatumia AI katika kufanikisha hii hatua na kurahisisha shughuli zako katika kumsaidia mteja aweze kukutambua na kutambua jinsi ambavyo bidhaa au huduma yako inaweza kumsaidia. Na hiyo ndo mada ya leo, ndugu yangu. So karibu kwenye episode hii hapa. Mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenVics, mwanzilishi wa Zidi Marketing Partners, na tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunawapa mbinu na kuwekea mifumo ya AI kwenye biashara zao ili waweze kuongeza mauzo. Alright? So kama unataka kujiunga pia na community yetu, unaweza ukanitumia text DM kupitia Instagram @McBenVics, nitatag account yangu hapo chini. Unaweza ukanitumia DM sasa hivi kujiunga kwenye community, na kule ndani utapata madarasa pamoja na msaada wangu wa mwezi mzima kwa shilingi 199,000 tu. But anyway, let's proceed. So wakati unataka kutumia AI kwenye biashara yako kwa namna yoyote ile, nataka usiwaze kwanza kuhusu AI kama kifaa. Usiwaze AI kama tools, usiwaze ChatGPT, usiwaze Canva, usiwaze CapCut, usiwaze Gemini, usiwaze Grok, usiwaze hizi tools. Achana na tools kwanza. Nataka kwanza ufocus kwenye matumizi yake, kwa sababu huenda una ChatGPT lakini kuna mtu mwingine anaitumia ChatGPT vizuri sana kuliko wewe. Kwa hiyo kinachojali sio tena ChatGPT, kinachojali ni matumizi yake. Okay, so jambo la kwanza nataka ufikirie kitu kimoja. Ukiwa unajitangaza, kinachomata zaidi ni ile message, yale maneno unayotumia, ile lugha unayozungumza, ile hisia ambayo mteja anajenga kutokana na kusikiliza wewe. Sasa ni vigumu sana kutengeneza story kama hauelewi jinsi ya kucraft story yako mwenyewe. Na hii ni shughuli ambayo sometimes waga nafanya na baadhi ya wafanyabiashara ambao waga nafanya nao kazi, lakini ChatGPT inaweza ikakusaidia kutengenezea story nzuri, either kama script ya video au kama caption, kwa sababu kwenye video na kwenye caption ndo maeneo muhimu sana ya mteja kukufahamu, mteja kuelewa kuhusu huduma au bidhaa yako, mteja kuelewa kama bidhaa au huduma yako inaweza kumsaidia. Sasa unavyotengeneza caption, wafanyabiashara wengi wanavyotengeneza caption, wanatengeneza caption za kawaida sana. Wanatengeneza caption tu ambazo zinaelezea kuhusu bidhaa. Kwa mfano mtu anauza, labda unauza kamera kama hii. Kama unauza kamera kama hii, mtu atasema jamani, kamera hii ni shilingi labda 2,500,000, ina sui screen, sui nani, anaelezea kuhusu bidhaa. Lakini kuna kuwa hamna ile story ambayo inagusa maumivu ya mteja ili mteja aweze kuona kwamba maumivu yake yanatatuliwa na hiyo bidhaa au huduma ambayo unauza. So hilo ni eneo la kwanza ambalo nataka ufocus nalo unavyokuwa unawaza kuhusu AI. Kwa sababu nikikutajia kwamba unaweza ukatumia ChatGPT kufanya hivyo, lakini haujui unaweza ukatumia ChatGPT kufanya nini, ina maana ChatGPT ni useless, japokuwa unaweza ukauliza chochote kikakujibu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tumia AI kutengeneza story based content au story based captions ambazo zinagusa pain points au maumivu ya mteja wako. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo inabidi uifikirie. Sehemu ya pili ni unaweza kwanza, kama ni mfanyabiashara na unajenga let's say brand yako, inaweza ikawa brand yako personally. Moja kati ya vitu ambavyo huwa nafanya ni kuwafundisha wateja wangu jinsi ya kujenga personal brand. Na mle ndani ya community kwenye VIP community tuna darasa la personal branding. Ile personal branding masterclass inakufundisha jinsi ya kujenga brand yako binafsi, kwa sababu hicho ni kitu muhimu sana. Wafanyabiashara wengi wanaogopa kujiweka mbele na kujitangaza wao wenyewe. Sasa hiyo ni changamoto. Wewe kama mfanyabiashara inabidi utambulike kwanza, kwa sababu wafanyabiashara wanadhani kwamba wateja wananunua tu bidhaa, lakini sio kweli. Wateja wanakununua wewe kwanza kabla hata hawajajali kuhusu bidhaa au huduma yako. So ukimfahamu mtu vizuri, uwezekano ni mkubwa wa kununua kutoka kwake kuliko usipokuwa na connection na huyo mtu, usipomfahamu. Ndio maana huwezi kukutana na mtu barabarani akwambia, jamani, nauza cheni, nauza saa, nauza simu. Utajiuliza, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu kaiba, huyu mtu yuko, kwa nini ananipa mimi, ana shida na hela? Yaani unaanza kutengeneza ile protective coat au unaweka guard zako juu ili kujikinga dhidi ya huyo mtu. Na hata mitandao ya kijamii ipo hivyo. Ukitengeneza content ambazo zinapelekea kuwalazimisha watu wanunue bila kuwafanya wakufahamu wewe kwanza na kujua, kwa nini huyu mtu nimsikilize, kwa nini huyu mtu ni mwamini. Usipofanya hivyo, wateja hawatoshawishika kwa spidi kubwa kama unavyodhani. Itachukua muda mrefu sana. Wanaweza kuwa wamekufollow, wanaweza kuwa wana engage na content zako, lakini bado hawajashawishika. Sio kwa ubaya, ni kwa sababu hata wao ni binadamu, wana protective mind ambayo inawalinda, inawakinga dhidi ya watu ambao wanaweza kuwa wanawaza kuwatapeli na mambo kama hayo. Sasa ili mtu uonekane kama hauendi kuwatapeli wateja, cha kwanza inabidi ujiposition wewe kama authority kwenye biashara yako. Lakini unaweza ukafanya hivyo pia kwa kutengeneza brand nzuri ya biashara yako ili biashara yako kidogo iaminike zaidi. So unachoweza kufanya, makampuni mengi waga yanaajiri mtu kama designer. Okay? Labda mtu anaweza akawa graphics designer. Mimi nimefanya graphics design nikiwa toka chuo mwaka wa kwanza. Nakumbuka nilikosa mkopo mwaka wa kwanza. Niliomba sana mkopo, mama yangu alikuwa hawezi kunilipia ada. Alikuwa hawezi kunilipia ada, lakini pia anipe hela ya matumizi ya kawaida. Kwa hiyo ikabidi niombe mkopo, na nilivyoomba mkopo nikakataliwa. Na hisi nilikataliwa kwa sababu sekondari nilisoma shule ya boarding. Kwa hiyo sijui, naonaga watu wengi ambao wamesoma shule za boarding wananyimwaga mikopo wanavyoenda vyuo. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika kutafuta vitu vya kujifunza. Na moja kati ya vitu ambavyo nilijifunza ni graphics design, kwa sababu nilikuwa najua nikimtengenezea mtu poster au logo anaweza kanilipa na anaweza nikapata mteja mmoja au wawili. Na hiyo ndio ilikuwa safari yangu mpaka nikaja kuingia kwenye marketing, japokuwa shule nilikuwa nasoma uchumi. Sasa watu wengi waga wanaajiri designer. Wenda wewe kitu cha kwanza kilichokuja kichwani wakati unawaza kuanza biashara, nataka nitengeneze logo kwanza. Wafanyabiashara wengi wananitafuta wananiambia nina wazo la biashara, sasa nataka kwanza nitengeneze logo. Hiyo vitu sio muhimu. Sio muhimu kama unavyodhani. Yaani usiwaze sana kuhusu logo, kuhusu poster, kuhusu sijui rangi, achana navyo. Lakini ukishajenga biashara yako ili uweze kupata wateja, lazima uwe na consistency ya jinsi unavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna baadhi ya tools ambazo zinaweza zikakusaidia hata kama huwezi kuafford kumwajiri designer akudesignie content, akudesignie logo, akudesignie poster, akudesignie zile carousels, unaweza ukatumia Canva. Na sasa hivi Canva ina AI ndani yake. Ina hii generative AI inaitwa Canva AI. Mle ndani ya Canva unaweza ukaingia ukaiprompt kama unavyoiuliza ChatGPT maswali na ikakutengenezea poster au logo ambayo inaendana na swali ambayo umeuliza. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili ambayo nimekuelezea ni muhimu. Nataka uelewe vizuri. Sehemu ya kwanza ni kutengeneza story based content au caption. Caption ambazo zinaendana na story ambayo unataka iguse hisia za wateja wako. Jambo la kwanza. Hiyo ndivyo utakavyotengeneza wateja ambao ni kama mashabiki zako namba moja. Sehemu ya pili ni kutengeneza content ambazo zina professionalism ndani yake, zina muonekano ambao ni professional kidogo, tofauti na content ambazo nyingi naona wafanyabiashara wanatengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Ni content ambazo ziko kawaida sana, hazivutii hata kuvutia. Lakini ukitumia Canva unaweza ukatengeneza content ambazo zina consistency kwenye jinsi zinavyoonekana, zina rangi nzuri, zipo designed kama professional brand, lakini ni wewe uliye design. Unaweza ukaingia mle Canva na kuna templates nyingi sana mle ndani unaweza ukazitumia. Na actually nahisi mle darasani tuna training nzima kabisa ya jinsi ya kujifunza kutumia Canva. Nahisi unaweza ukaclick kwenye link ipo kwenye bio, ukaingia kwenye newsletter mle ndani, nahisi nitakutumia baadhi ya madarasa ambayo ni ya bure. Moja kati ya madarasa nahisi ni darasa ambalo linakufundisha jinsi ya kutumia Canva kudesign na mambo kama hayo. Okay? So hicho ni jambo muhimu la pili. Jambo la tatu, wateja wanatamani kukuamini. Tuseme tu ukweli, wateja wanatamani kukuamini kwa sababu huenda unauza kitu kizuri ambacho kitawasaidia, na wateja wanatamani kabisa uwashawishi wa kuamini, lakini haujaweka nguvu kwenye kuaminisha kwamba wewe ni mtu sahihi wa kusikiliza. Sasa moja kati ya strategies ambazo unaweza ukatumia kama kuongeza imani kwa wateja wako na kuwafanya wakuamini ni unavyokuwa unatengeneza videos, labda unatengeneza content zile video zako za kawaida, inabidi utengeneze videos ambazo zinaelezea safari yako ya ile safari yako ya biashara, safari yako kama career tuseme. Yaani kwa nini unafanya unachokifanya, ulianzaanzaje na kitu gani kinakusukuma kufanya hiyo biashara. So Ukiangalia kwa mfano tajiri namba 1 duniani Elon Musk, moja kati ya marole model wa watu wengi sana duniani. Lakini moja kati ya sababu kwa nini watu wananunua magari yake, sasa hivi ana internet, sasa hivi anatengeneza hadi rockets za kwenda kupeleka watu Mars, anataka apeleke watu Mars na mambo kama hayo. Moja ya sababu kwa nini watu wanamwamini yule jamaa ni kwa sababu wanajua story yake. Wanajua kwamba huyu jamaa haendeshwi na pesa. Wanajua huyu jamaa lengo lake ni kufanya dunia iwe multiplanetary. Wanajua story yake toka mwanzo. Sasa angekuwa ni mtu ambaye hafahamiki, kama unamfahamu Elon Musk utakubaliana na mimi kwenye hili jambo. Kama ungekuwa haumfahamu Elon Musk, alafu ghafla akajulikana kwamba ni tajiri afu haumfahamu, uwezekano ni mkubwa sana kwamba dunia ingemkataa. Kwa sababu Elon unaweza kumuona ukasema, huyu jamaa ni kama ana shida gani huyu jamaa? Kwa sababu anabishana na matajiri, anabishana na marais, anabishana nao. Vitu ambavyo matajiri wengi waga hawafanyi. Lakini hiyo ni kwa sababu nyuma yake kuna history kubwa ambayo inafanya watu wamuone kwamba huyu jamaa haendeshwi na pesa. Lakini hiyo ni kwa sababu ni story yake. So hata wewe kama mfanyabiashara inabidi uwe na story yako ambayo inaelezea kwa nini ulianza hiyo biashara. Mimi kilicho, kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Mimi kilichonipelekea kuanza hii biashara ni kwa sababu cha kwanza nilikosa mkopo nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Na nilikuwa devastated. Nilikuwa sijui napata wapi pesa ya matumizi. Naona marafiki zangu wanaenda club, nimesoma Morogoro SUA. Naona marafiki zangu wanaenda club, wanaenda kula burudani, wanaenda sijui Ngorongoro, sijui Serengeti Mikumi, wananunulia madem zao zawadi. Lakini mimi nilikuwa sina hata shilingi 100. Kwa hiyo ikanilazimu nitafute skills au ujuzi ambao utanisaidia kuweza kutengeneza pesa. Na hapo ndipo nilijiingiza kwenye marketing, kwenye visual identity marketing. Lakini sasa kilichonipelekea mpaka sasa hivi nafanya hii biashara ni kwa sababu nilikuwa na lengo la kuwasaidia wafanyabiashara wengine ambao walikuwa kama mimi. Mmoja wapo alikuwa ni dadangu. Dadangu ni mtaalamu wa lishe na anasaidia wanawake wajawazito kupata lishe bora kipindi cha ujauzito. Anaitwa Pregnancy Nutrition TZ kwenye Instagram. Sasa hivi ana followers 90,000 na tumeanza kufanya naye kazi akiwa na followers 0. Tumeanza kufanya naye kazi nikiwa mwaka wa kwanza. Sasa nilitaka zaidi nimsaidie yeye kwenye kujenga brand yake, na nikajikuta huduma zangu au ujuzi wangu niseme unaweza ukawasaidia pia watu wengine wengi. Kwa hiyo nikasema naweza nikaja Instagram nikatengeneza audience kubwa sana ya watu ambao wanaweza wakawa wanahitaji huu ujuzi, wanahitaji elimu na mambo kama hayo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kufanya hii kazi. Sasa wewe mwenyewe huenda una story yako. Kila mtu ana story yake, kila mtu ana kwa nini alianza hiyo biashara yake, kila mtu ana kwa nini yake. Okay? Sasa hiyo kwa nini yako wewe unaweza ukaiona ni kawaida, lakini hiyo ndo sehemu ambayo inakugusa wewe moyoni. Na hiyo ndo hiyo sehemu inavyokugusa moyoni, hiyo story yako inavyokugusa moyoni, vivyo hivyo ndivyo inavyobidi waguse wateja wako moyoni, kwa sababu itawafanya waone, wavae viatu vyako na wawe na empathy juu ya biashara yako na waone jinsi gani bidhaa au huduma yako inaweza kuwasaidia. Okay? So, kwa sababu toka nianze kufanya hii kazi mpaka sasa hivi nishasaidia wafanyabiashara wengi sana. Okay, nishasaidia wafanyabiashara wengi. Wengine tumeanza kufanya nao kazi wakiwa na followers 0. Sasa hivi wana followers wengi zaidi ya 50,000. Wengine wana followers mpaka kunizidi mimi, which is very good. Kwa sababu mimi nafanya kazi na wafanyabiashara, wafanyabiashara wengine wanafanya kazi na wateja. Kwa hiyo wao wana pool kubwa ya followers kuliko mimi, kitu ambacho ni cha kawaida sana kwenye marketing. And by the way, followers sasa hivi hawajalishwi sana. Kinachojalishwa ni ile engagement ambayo unaitengeneza kwenye mitandao ya kijamii. Okay? Na nahisi tutaongelea kwenye episode inayofuata jinsi ya kuongeza engagement na jinsi ya kufanya watu wa engage kwenye content zako na mambo kama hayo, kuongeza comments, kuongeza likes, kutengeneza ile fan base kubwa sana. Lakini pia moja kati ya hizo njia ni kama nilivyokuelezea mwanzo, ni kwamba unaweza ukatengeneza content ambazo zina ni story based content, story based captions, kwa sababu story ndo namna pekee ya kuwaingia watu moyoni ili waweze kuengage na content zako. Lakini hiyo ni story ya siku nyingine, na hii sitakuwa umenipata hapa. Sasa tuendelee na mbinu ya nne. Mbinu ya nne ambayo unaweza ukaitumia kwenye kufanya maamuzi ya ni AI tools gani, unatumia vipi AI kwenye kukuza biashara yako na kuongeza mauzo kwenye biashara yako, ni kutumia trends. So tumeshakubaliana AI itakusaidia kwenye kurahisisha kazi zako nyingi. Okay, so inaweza kusaidia kwenye kutengeneza content, kuandika captions, kuandika scripts na mambo kama hayo, lakini pia kuorganize biashara yako. Unaweza kutumia tools tofauti tofauti, ChatGPT unaweza kutumia. Yeah. So lakini moja kati ya silaha kubwa sana za mtaalamu wa masoko, ukikutana na mtaalamu yeyote wa masoko, moja kati ya silaha zake kubwa sana ni trends. Trends.
Yani ndio maana unaweza ukaona kuna mbu, mbu anafanya nini. Lakini moja kati ya vitu ambavyo utagundua hapa Tanzania ni kwamba ukiona kitu fulani kina trend, makampuni yanakifuata hiyo trend. Okay? Yanafuata hiyo trend. Ukisikia kwa mfano kuna msemo mmoja umeanza kutembea zaidi, makampuni yanaanza kutumia kwenye marketing, makampuni yanaanza kuzungumza, akitokea mtu labda amepata followers wengi ghafla, kwa mfano kile kipindi ambacho Pierre Liquid, kama mnakumbuka Liquid, alivyokuwa maarufu overnight, makampuni yakaanza kumtumia kwenye matangazo kwa sababu kule ndipo attention ilipo, ndo akili za watu zilipo. Ndio maana baadhi ya content creators hata influencers, lakini pia hata watu wengine maarufu wanapenda sana kutengeneza scandal kwa sababu hizo scandal zinajenga trends na zile trends zinawaletea makampuni ya wafanyabiashara ambao wanataka kufanya nao kazi ili yale makampuni yabaki kwenye trends, yabaki relevant. Sasa wewe kama mfanyabiashara mdogo, let's say, unawezaje ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba wewe upo karibu na zile trends? Cha kwanza, unaweza ukatengeneza trends. Unaweza ukatengeneza micro trends. Unaweza ukatengeneza trends zako binafsi. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi I believe ni kwamba unaweza ukatafuta vitu ndani ya biashara yako ambavyo ni signature yako, ni vitu ambavyo vinafanya watu wakufahamu, wakukumbuke. Ndio maana kuna umuhimu wa kuwa na visual identity, kutokubadilisha jinsi unavyoonekana sana kwenye biashara yako. Okay, kwa mfano ukiangalia mtu kama Leonardo, kila siku lazima kwenye, hata kama ameanza kutengeneza pesa na sasa hivi is very very successful, is becoming more successful, lakini bado ukimwona kwenye content zake nyingi anakuwa amevaa kishati fulani kile kicha sijui kinakaa kama rangi ya kile kishati hapa. Okay? Hicho kishati kina hii rangi. Okay? Na kofia yake na mambo kama hayo, lakini hiyo ni kwa sababu ile ni signature yake, ashatengeneza. Sasa hiyo sio really kutengeneza trend, lakini hiyo ni kutengeneza visual identity ambayo wateja wanaweza wakakumbuka. Kila wanapoona content zako wakakiona kile kitu wanakukumbuka wewe, cha kwanza. Sasa hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni kuhop on trends. Kwa mfano ukiona kitu kinaanza kutrend unaweza ukakitumia. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuwa karibu na audio za Instagram ambazo zina trend. Ndio maana kuna umuhimu wa kufuatilia trends gani zinaendelea either duniani, kama una international audience au unafanya e-commerce kwenye international platform, unauzia wateja hata wa nchi za nje, whatever, unaweza ukaendana na trends. Lakini pia hapa Tanzania there is so much going on, especially kwenye trends za Tanzania. Kuna vitu vingi vinaendelea, vitu vingi sana vinaendelea. So unaweza ukajiuliza kitu gani ambacho kinaendelea na nawezaje nikafanya biashara yangu iwe relevant katika hii trend. Yeah, so chochote kile unachokiuza, inaweza ikawa huduma, inaweza ikawa bidhaa, it doesn't really matter. Kuwa karibu na trends ni moja kati ya competitive advantages kwako. Lakini sasa AI inaweza ikakusaidia kufanya analysis ya trends. Sasa kuna tool moja inaitwa BuzzSumo. BuzzSumo ni website, unaweza ukaingia Google ukatafuta BuzzSumo. Ni sehemu ambayo waga international trends ina detect sana international trends. Lakini ukiachana na hiyo, unaweza ukaenda Reddit. Okay? Unaweza ukaenda Reddit. Reddit ni sehemu nzuri sana ya kupata vitu gani ambavyo vinaendelea kichwani mwa wateja wako. Sasa tofauti na nchi nyingine, Watanzania hawako sana Reddit. Lakini Reddit ni moja kati ya social media nzuri sana za kufanya discussions, kuchat na watu, kuongea na watu, kuingia ndani ya mada na kwenda deep kwenye mada fulani. Reddit is very very interesting. Unabidi uende kwenye comments, usome sana comments. Kwa mfano ukiona mtu fulani anazungumzia kitu, alafu kuna comments nyingi, ingia mle. Ni bora uchukue nusu saa unasoma comments za watu kwa sababu itakupa sentiment, kuelewa wateja wako wanafanya nini, wanafikiria nini. Lakini that's the whole thing. Sasa AI inaweza ikakusaidia. Ukishajua zile trends ziko wapi, unaweza ukaingia ndani ya AI ya kusaidia kujua ni namna gani una blend in zile trends zako kama unajua kuprompt AI. Na moja kati ya madarasa ukijiunga mle ndani kwenye community kama nilivyokukaribisha mwanzo, mle ndani kuna darasa la nahisi zaidi ya masaa 4 kuhusu, au 5 kuhusu AI, okay? So unaweza kwenye lile darasa kuhusu AI tu masaa kama 4 au 5 kuhusu AI. So utajifunza mle prompt engineering pamoja na AI personalization marketing pamoja na observation mastery kuhusu AI. Hivi vitu visikuchanganye. Ukiingia darasani nimevirahisisha sana wakati nakufundisha. Yeah, all right. So unachoweza kufanya ni kuhop kwenye trends. Biashara yako inahusika vipi kwenye trend ambazo zinaendelea? Labda kuna kombe la dunia linaendelea, labda kuna mechi fulani zinaendelea, labda kuna kelele fulani zinaendelea, kuna misemo fulani imeanza kutrend, kuna wimbo fulani unaendelea.
Biashara yako inaendana vipi na hiyo trend. That's what matters. That's what matters. Okay? Aya. Sasa hii kitu cha mwisho. Hii point ya mwisho ni muhimu sana. Okay? Hii point ya mwisho ni muhimu sana. Na kabla sija dive kwenye hiyo kabla sija dive kwenye hii point ya mwisho, naomba nikupe mkaribisho niseme. Okay? Kiswahili changu hakiko vizuri, lakini naomba nikupe mkaribisho. Hii ni episode ya kwanza katika series ya episodes ambazo tutakuwa tunatengeneza hapa kwenye hii platform. So nitakuwa na share na wewe consistently as we go kuhusu biashara, kujifunza kuhusu biashara, kuhusu marketing na kuhusu strategy sana sana, okay? So kama ungependa kuwa updated na hizi episodes, unaweza ukasubscribe au ukafollow, ukatufollow. Lakini pia kama una swali muda wowote, nitakuwa natengeneza content kulingana na feedback ambayo itakuwa unanipa. Kwa hiyo ukiniuliza swali, naweza nisikujibu moja kwa moja, lakini kwenye content zinazofuata nitakujibu kupitia hilo swali. Unaweza ukanitumia voice note kuniuliza swali, naweza nikaplay voice note hapo hapo, voice note yako hapa kwenye show kupitia WhatsApp au Instagram. Okay? Unaweza ukanitext Instagram @McBenVics, nitaacha credentials zangu hapo. Lakini pia kama unataka kufanya kazi na mimi, kama unahitaji msaada wangu, yeah. All right. So, mwisho ni kwamba one of the things ambazo ni muhimu sana kuhusu kutangazia watu biashara au bidhaa au huduma ni kufocus kwenye changamoto zao kuliko bidhaa yako. Wafanyabiashara wengi wanachofanya, wanafocus kwenye bidhaa zao na huduma zao wao wenyewe. Na hii ndio sababu kwa nini wafanyabiashara wengi hawauzi. Mimi waga kila siku nachukua simu, napita kwenye reels za matangazo ya kulipia. Unajua unaweza ukapita kwenye, unaweza ukaangalia tangazo la kulipia na ukaanza kupitia tu matangazo ya kulipia tu. Ni kama unavyoangalia reels, mimi naweza nikapitia kwenye matangazo ya kulipia nikaanza kuanalyze kila tangazo. Matangazo mengi yanayotengenezwa Tanzania, hata yanayotengenezwa na makampuni makubwa, na hisi ni makampuni machache sana ambayo yanatengeneza matangazo mazuri sana. Labda kwa sababu yameajiri team au yameajiri wataalamu. Lakini hayo makampuni makubwa ndio yanashindana na wewe. Lakini wewe kama ukijifunza kutumia AI kutengeneza content nzuri, na maana utaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata wateja wengi kuliko makampuni makubwa. Okay, so ngoja nikupe mfano ninavyoongelea makampuni makubwa. Tuongelee mabenki. Kuna benki moja ambayo sasa hivi inapata mafanikio makubwa sana, especially kwa kuwa share zake zinakuwa traded at a very high price, which is a very good, very good thing. Lakini benki ile kubwa au benki yote ile inaogopa ushindani unaotokana na benki ndogo ndogo. Na nikiongelea benki ndogo ndogo naongelea vikoba, naongelea michezo hii ya wakina mama ambayo waga wanachanga changa hela, sijui mchezo wa shilingi elfu sijui ngapi kwa elfu ngapi kwa siku, vikundi vikundi hivi. Hivi vitu ni vidogo, unaweza ukaviona ni vidogo, lakini vinashindana sana na mabenki. Mabenki yana stress sana, na ndio maana kwa namna moja ama nyingine haya mabenki yanavyofanya waga yana lobby serikali ili ipige marufuku hivi vikundi au hizi schemes ndogo ndogo ambazo zinaendelea. Ni kwa sababu hizi schemes ndogo ndogo, hizi biashara ndogo ndogo zipo kwenye ushindani mkubwa sana na haya makampuni makubwa. And I'm telling you this kwa sababu mimi waga napenda sana kuobserve trends. Na moja kati ya vitu ambavyo nimeobserve ni kwamba makampuni makubwa sasa hivi yanalia sana ukilinganisha na makampuni madogo au watu binafsi. Kwa mfano wewe leo unaweza ukaanzisha shule, unafundisha Kiswahili na ukaja kwenye mitandao ya kijamii ukaanza, labda wewe ni mwalimu wa Kiswahili, unaweza ukaanza kutengeneza content kuvutia wanafunzi wanaotaka kujifunza Kiswahili na ukaanzisha madarasa online, watu wakawa wanakulipa hela nzuri tu ili wafundishe Kiswahili. Lakini kumbuka wewe unashindana na shule, na sio tu shule moja, unashindana na shule nyingi Tanzania ambazo zinafundisha Kiswahili. Sasa that's the whole point, ni kwamba wewe mfanyabiashara mdogo una competitive advantage kubwa sana kuliko makampuni makubwa, kwa sababu makampuni makubwa japokuwa yana bajeti kubwa ya matangazo, lakini hayashawishi zaidi ukilinganisha na jinsi ambavyo mteja anashawishika zaidi na wewe. Yaani nikikuta tangazo la kampuni hapa, labda bango kubwa la kampuni linatoa mikopo, alafu nikakuta kuna mtu binafsi ambaye naye anaweza akanikopesha, unahisi kwamba nitamchagua nani? Uwezekano ni mkubwa sana kwamba sitaki mkopo kwa wote wawili, lakini nikilazimishwa najikuta kwamba nashawishika na huyu mtu binafsi, kwa sababu naweza nikabageni naye, naweza nikazungumza naye, naweza nikamwambia nipunguzie riba, naweza na kichwa changu, kichwani mwangu naona hivyo vitu ni rahisi. Hiyo ndo nguvu ya influence, ndo nguvu ya kuwa influencer, ndo nguvu ya kujenga brand yako binafsi, kwa sababu watu wakikufahamu inakuwa rahisi watu kuja kwako kuomba huduma zako na kuomba vitu vyako.
Kwamba wanunue bidhaa au huduma zako kuliko kwenda kwenye kampuni kubwa. Kwa hiyo wewe kama mfanyabiashara mdogo, nataka uone hili jambo ni muhimu sana ulielewe. Makampuni makubwa yanakuogopa wewe. Makampuni makubwa yanakuogopa wewe, yanaogopa nguvu yako, yanaogopa uwezo wako, kwa sababu wewe unaweza ukashawishi zaidi kuliko yale makampuni makubwa. Kwa sababu ya makampuni makubwa hayana ubinadamu ndani yake. Wewe una story, una story yako mwenyewe ambayo unasema ambayo inaweza ikawashawishi watu kuliko makampuni makubwa. Sasa ninachotaka nikushawishi hapa ni kwamba kuanzia sasa hivi weka nguvu. Jifunze kutengeneza content ambazo zinazungumza na wateja wako. Jifunze kutumia AI kutengeneza hizo content ambazo zinaongea na wateja wako. Lakini pia jifunze kutumia AI katika kila hatua ya biashara yako. Unabidi uitumie AI kama collaborator, kama mwanzilishi msaidizi wa biashara yako. Okay? Kama wewe ni manager, AI ni manager msaidizi, anakusaidia kwenye kufanya maamuzi, kutengeneza content, kufanya data analysis na mambo kama hayo ili uweze kufanya maamuzi mazuri. Na nakumbuka kila mwezi wa sita waga tunakaa chini na wateja wangu ambao wengine ni wanafunzi wangu, lakini wengine ni wateja wangu ambao mimi ni kama strategist wa biashara zao. Tunafanya kila mwezi wa sita tunakaa chini, tunachambua mauzo ya mwaka mzima kuanzia mwaka jana mwezi wa sita ili tujue ni mwaka gani tuliuza sana. Sasa tulifanya hichi kitu mwishoni mwa mwaka, quarter ya mwisho, quarter ya 4. Alafu wakati tunafanya nikagundua kuanzia mwezi wa sita mwaka jana mpaka mwezi wa 12 mwaka jana ni mwezi wa 8 tu ndo tuliuza zaidi. Yani mwezi wa 8 ndo graph ilikuwa juu zaidi. Sasa nikaangalia marketing strategy tulizotumia mwezi wa 8, processes zetu na kile kitu ambacho tulifanya na content tulizotengeneza na offer ambazo tuliuza, nikaelewa kwa nini tuliuza zaidi mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita tulifanya mauzo zaidi ya yale ya mwezi wa 8 mwaka jana, kwa sababu niligundua ni vitu gani vilifanya kazi mwezi wa 8 mwaka jana. Na hiyo ndo nguvu ya kutumia AI. Hii ndo nguvu ya kujua jinsi ya kutumia hizi teknolojia kwenye biashara yako, na ndo hicho kitu ambacho nataka nikushawishi ufanye kwenye biashara yako. Okay? So, nashukuru sana kwamba umekuwepo kwenye hii episode, na najua tutaonana kwenye episode inayofuata. Lakini kama umependa hii episode, tafadhali share na rafiki yako ambaye mmesoma naye O level au chuo. Na kama wewe umetumiwa na rafiki yako ambaye mmesoma naye O level au chuo, kwa kweli ninajua huyo rafiki yako anakukubali sana na anakutakia mafanikio na anatamani sana mje kuwa matajiri. Anatamani siku moja mpaki gari beach, magari yenu beach meusi, afu mkae pale nyinyi na familia yenu, watoto wako wanacheza cheza, mmekaa pale mko mnapiga tu story kuhusu jinsi maisha yalivyokuwa mwaka 2025, kipindi ambacho mambo sio marahisi, lakini ndio hivyo, lazima uendelee kupambana, na kwa kuwa Mungu yuko upande wetu siku zote waga hatupotezi, unajua. Hivi Mungu yuko, yani hivi imagine. Ngoja nikuulize kitu. Kwa mfano unaenda kucheza mechi na timu kubwa sana, hata kama upande ule mwingine yupo Ronaldo, wewe hauna Ronaldo, hauna nini, hauna Messi, yani upo wewe na ndugu zako huko vijijini ndio mnaenda kucheza hiyo mechi, mnaenda kucheza na timu kubwa sana. Lakini cha ajabu, namba moja kipa wenu ni Mungu. Hivi utaogopa? Hata kama hamjui kucheza, hamjui kukaba, hamjui si nini. Hivi unaogopa nini kama goalkeeper wako ni Mungu? Nieleze unaogopa nini? Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoenda kwenye hii phase nayo, hii phase mpya ya uchumi. Sisi kama vijana tunaenda kwenye hii phase ambayo Mungu ndio goalkeeper wetu. Kwa hiyo japokuwa hatujui tunachokifanya, japokuwa wengine hatujui tunachokifanya, wengine changamoto ipo kwenye mtaji, wengine hawana mitaji, wengine wana makampuni lakini wanapata changamoto kwenye changamoto za kimifumo na mambo kama hayo, lakini at the end of the day Mungu ndo goalkeeper. Kwa hiyo cheza unavyojua huko mbeleni, weka nguvu zote, kwa sababu Mungu kwanza akirusha hivi, kazi yako ni kufanya hivi, imeingia ndani. Okay? So yeah. Tunaona tena kwenye episode inayofuata. Kwanza wewe ni nani na unafanya biashara gani? Unaweza ukanielezea kwenye comments. Tutaonana tena kwenye episode inayofuata. Okay? All right. Lakini kama unataka kujiunga na madarasa yetu, tafadhali nimekuachia link hapo chini. Nitumie message Instagram. Nitumie message Instagram. Yeah. All right. Tutaonana next time. Bye bye.